E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwana familia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Juma Lokole pamoja na Diamond Platnumz na Zuchu wake. Juma Lokole, Diamond Platnumz pamoja na Zuchu wake. Hii ni ishu ambayo iliweza kutokea siku ya jana, nadhani iliweza kukusogezea mwana 2gether, ambapo Diamond Platnumz bwana aliulizwa na shabiki yake kupitia akaunti yake ya Instagram baada ya kuwa ameposti picha akiwa na video vixen wa wimbo wake wa Mapozi. So kuna shabiki yake ambaye alijitokeza pale na kuwa amemuuliza Diamond Platnumz kwamba kati ya huyo video queen, video vixen huyo na Zuchu nani mzuri? Na Diamond Platnumz bwana akawa anasema kwake mzuri ni Zuchu na ndio maana ameweza kumweka ndani. Unaona bwana kwamba right, kama Zuchu asingelikuwa mzuri basi asingelimweka ndani, lakini kwa sasa hivi kwa vile Zuchu ni mzuri ndio maana akamweka ndani. Unaona bwana. Sasa kiukweli watu wengi waliweza kufurahi kwamba bwana, kumbe Diamond Platnumz bwana anampenda mwanamke wake ambaye ni Zuchu, kwamba licha ya wanawake wazuri wa sura ambao anakutana nao, lakini bado ana appreciate kwamba kwake mzuri ni Zuchu kwa sababu ndio kamweka ndani. Naona bwana. Kwa hiyo ilikuwa ni furaha sana kwa mashabiki wa Zuchu. Sasa Juma Lokole bwana akawa ameona hiyo kitu, akaja akaposti picha ya huyo video vixen akiwa na Diamond, alafu akaposti picha ya Diamond akiwa na Zuchu, alafu nakuja na kuambatanisha pia na ile comment ya yule jamaa ambaye anaitwa Dakota Boxers ambaye alimuuliza kwamba Zuchu na huyo video queen nani bora, bora yupi sasa? Akamtagi Diamond Platnumz na Diamond akaja akasema bora kwangu ni Zuchu, ndio maana yupo ndani. Naona bwana. Sasa baada ya kusema vile, Juma Lokole akaja akasema kwamba swali mwenzie jibu. Anasema ndiyo mkomage nyie watu. Anasema kwamba ndiyo mkomage nyie watu. Anasema kwamba hapo ni swali na jibu, ndiyo mkomage nyie watu. Kwa maana yake Juma Lokole anasema wakome wale vipaumbe, vibelembele wale wa kumuuliza Diamond Platnumz kwamba kati yake pamoja na kati ya Zuchu pamoja na Video Queen nani mzuri. Naona bwana. Yakaja akasema kwamba hapo angelikuwa kiredio angetengeneza picha mbao. Yakaja akasema Mondi wala hana mapenzi na Zuchu, sema Mondi anamtumia Zuchu ili abaki kwenye peak, maana Mondi tayari hana jipya tena mjini. Yakaja akasema kwa hiyo Zuchu ana nyota. Anasema kwamba mnatuchanganya hivi nyie, si ndo mnasemaga Zuchu hana nyota? Leo Zuchu amekuwa na nyota kuliko Diamond. Mwingine pia akaja akasema kwamba haijalishi wewe ni mzuri kiasi gani kuliko mke wake, ila mke wake ndiyo mke wake. Leo akaja akasema pia kwamba ndo hivyo. Akaja akasema wanamalizia husida. Akaja akasema hapana mai wangu, soma nyakati, ukizeeka anarudi kwake kula uzee na mkewe. Anasema wewe tena muda huo kushakuwa jioni unalea vibenten. Anasema changa karata zako vizuri, muda bado. So hapa anasema inawezekana si hivi michepuko ikawa inajiona ina maana, lakini anasema kwamba kama ikitokea labda jamaa amezeeka, anarudi zake kwa mke wake kwenda kula maisha na mkewe. Wewe je ambaye ulikuwa ni mchepuko, manake unaendelea kuteseka na tayari maji yashakuwa ya jioni. Huyu akaja akasema Zuchu ndo ka reply hii comment. Huyu akaja akasema pia kwamba hata kuwa na access ya kureply hiyo text, basi anapendwa sana. Naona bwana. So huyu hapa anasema kama ni Zuchu basi ndo ka reply hiyo comment, basi kuwa na access tu hiyo ya kushika simu ya Diamond Platnumz na kufanya anachotaka, basi huko pia ni kupendwa sana, kwa sababu kwamba hata sisi tulikuwa hivyo, tukaona ndo kupendwa, kumbe ilikuwa ni kujipendekeza. Kwa sababu kwamba wewe ni wewe, Zuchu ni Zuchu, hamfanani, kila mtu na njia zake na bahati yake pia. Kama ulikuwa unajipendekeza ni wewe, sio huyo dada. Huyo akaja akasema pia kwamba wewe sasa na ulikuwa unajipendekeza kwa watu wa bodaboda, ulitoka na nini kwao?
Yakaja akasema hizo bodaboda unazozisema niko na 10 nimeziajiri, sijui wewe uko na hata na baskeli. Yakaja akasema wewe ni wewe na Zuchu ni Zuchu, mfanani, kila mtu na njia zake mzee. Okay. Yakaja akasema pia kwamba wambea tutaangaika na hili penzi mpaka tugundue kuwa halituhusu. Yakaja akasema pia kwamba anafanya nini ndani, hebu atoke huku nje kwanza mpaka olewe. Mama yake kasema hana taarifa kabisa na Zuchu. Yakaja akasema pia kwamba kwani analala na mama yake, kikubwa ni Simba kapenda. Anasema kwamba mama aendelee na Shamte. Sasa kwamba atakaye like hii comment mwaka huu akawe na mafanikio, ukawe wa mafanikio kwake. Yakaja akasema nikicomment napata gari kabisa, sio? Anasema kwamba nani asiyependa mafanikio wewe? Yakaja akasema kuleni hizo like mnazotafuta kwa nguvu, maana zingegeuka kwa pesa, nyie makenge mngelikuwa matajiri. Yakaja akasema pia kwamba ndani wapi tena jamani, au jela? Yakaja akasema ndani gani? Yani mbona sijawahi kusikia ndoa. Anyway, anasema kwamba mimi ngoja nipumzishe fuvu langu. Yakaja akasema Zuchu is in, kwamba is in the house. Yakaja akasema asante kakaangu Diamond Platnumz kwa jibu lako zuri, nimefurahi. Yakaja akasema Diamond Platnumz has made me happy by that comment. Comparison and discrimination anasema kwamba is a wars from people. Yakaja akasema pia kwamba kama anasema kwamba kama unakubali couple ya Mondi na Zuchu basi like hapa. Yakaja akasema pia kwamba wakati na mama yake mzazi Diamond Platnumz hajui chochote kuhusiana na hilo penzi. Akasema mambo yenu hapo hatutaki bwana. Yakaja akasema pia kwamba hongera sana Zuchu kwa upendo. Sasa kwamba mama atafahamu mbele ya safari.